Cha habari, endelea mbele, Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, endelea mbele, Mungu anatenda. Nikupe ushuhuda mmoja kabla sijaenda sasa kuifundisha somo. Walikuwepo mapacha wawili wa kiume. Hao mapacha walipendana sana na waliweka malengo mbalimbali, na baadaye wakawa wametengana kidogo, mmoja akawa mkoa mwingine, mwingine akabaki mkoa mwingine, na walitamani wafanye eneo moja, lakini haikuwezekana. Huyu wa kiume mkubwa Kulwa akawa hana kazi kabisa, huyu mwingine akafanikiwa kupata kazi, na alipopata kazi kwenye kampuni fulani nzuri na kubwa, kwa hiyo akawa anatafuta namna ya kumweka ndugu yake. Ikatokea nafasi za kuhitaji mtu, kwa hiyo akawa anajaribu kumtengenezea Kulwa na yeye aende akafanya kazi wafanye pamoja. Na Kulwa alikuwa ni mtu wa kuomba sana, alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana Mungu na alipenda kufanya mambo mengi ya Mungu. Sasa alipopata ile habari Kulwa, ikabidi Doto amwagizie nauli ili apande na awahi. Kwa hiyo ikaonekana anatakiwa awahi sana, kwa sababu kesho yake ndio watafanya interview, watahitaji kuwaona hao watu. Sasa Kulwa alipoagiziwa ile nauli, akaenda kata tiketi kama kawaida, akiwa na matumaini kwamba kesho nitakwenda kwenye huo mkoa ambao ndugu yangu amenihitaji kuwepo. Alipomaliza kukata tiketi, ameandaa kila kitu, anajua kesho anaondoka. Ilipofika mida ya saa 9 akaugua sana, tumbo likamkata, yaani akakosa nguvu mpaka ikafika ile asubuhi saa 1, na kwa sababu ilikuwa ni mikoa ya mbali, akawa kafanikiwa kusafiri siku hiyo. Kwa hiyo ilimuumiza sana Kulwa, akaumia sana. Yaani mimi nimekata tiketi, alafu ilipofika saa 2 ya saa 2 tumbo likakata, akawa yuko vizuri sana. Mwenzake anamuuliza umepanda? Akasema sijapanda. Akasema kwa nini? Bana niliugua. Akasema ungejitahidi hivyo hivyo kwa sababu ni kesho tu. Kulwa akaumia sana. Akaanza hata wakati mwingine akawa anawaza kwa nini Mungu imekuwa hivi, akawa na manung'uniko mbele za Mungu kwa sababu alijua ataondoka, lakini imeshindikana. Kumbe usiku ule ile basi walikuwa wanatandika vitu kwa ajili ya kutoa kafara. Sasa na kwa ajili ya ile basi ilikuwa inatakiwa kutoa kafara. Kumbe ilipofika mida ya saa ngapi watu waliopanda, na kwa bahati mbaya kule alikuwa amekata tiketi ya siti ya mwisho kwa sababu ya taarifa zilizokuja. Sasa anashangaa mida ya saa 11, kwa sababu hiyo basi ilikuwa inafika mida ya saa 7 saa 8 usiku. Anashangaa mida ya saa 11 jioni ajali imetokea na watu wote walikuwa siti ya nyuma wamekufa. Kumbe Mungu alikuwepo kazini anatenda. Ndio maana nimekwambia endelea mbele, Mungu anatenda. Wakati mwingine unaweza kuwa kwenye mambo fulani halafu unaona kama Mungu hayuko anatenda, kumbe Mungu yuko kazini. Na nakuomba ujue hata kama unapitia magumu ya namna hii, ujue Mungu anatenda. Wakati mwingine Mungu anapokuwa anatenda kwetu, unaweza kufikiri kwamba Mungu yuko mbali na wewe, au unafikiri kwamba Mungu amekuacha, kumbe ndio sehemu ya Mungu yuko anatenda. Kwa sababu Mungu anavyoona sio sawa na mwanadamu anavyoona. Mungu anavyotenda sio sawa na mwanadamu anavyotenda. Kuna wakati mwingine unaweza kufikiri hapa Mungu ameniacha, hapa Mungu hayupo. Kwa hiyo akashtuka baadaye alipopata hiyo taarifa. Kwa siku hiyo ikapita hiyo. Ile jioni akamshukuru Mungu. Mambo yakaendelea tena. Yalipoendelea ikatokea tena nafasi. Doto akamwambia kuwa bana, sasa hivi nimesikia tetesi, kwa hiyo njoo mapema uje huu mkoa uendelee kuishi pamoja na mimi ili ikifika hiyo siku ili uweze kupata nafasi. Akaja akajiandaa tena, akakata tiketi kama kawaida. Alafu siku hiyo anajua anaondoka tena, akashangaa siku hiyo amelala mpaka basi imeondoka. Akajiuliza hiki kitu gani? Akaamua kwenda kubadilisha ile tiketi, wabadilishie.
Wakati anarudi anashuka gari, aliumia sehemu fulani ya kwenye kidole, ikawa yani kucha imeondoka, yani kidole kikawa kimeondoka cha mguu sehemu fulani, akaumia sana.